Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hii bana inaitwa Dodoma, makao makuu Tanzania. Na of course yamekuwa makao makuu. Leo nilivyoshuka ndo nimegundua kweli makao makuu kwa sababu wageni wengi mno. Makao makuu Dodoma Tanzania. Nimemfuata mwanangu mmoja anaitwa Tino. I keep telling you kila siku kwamba huu mkono wako bwana una M. Ukicheki M, manake marehemu mtarajiwa, manake mlemavu mtarajiwa, manake maskini mtarajiwa. Hiyo ndio maana ya M ya mkononi. Tino, angalia mkononi kama una M hapo. Umeona?
Nimeona.
Umeiona hiyo?
Nimeiona.
Nimesema manake nini?
Marehemu mtarajiwa, mlemavu mtarajiwa, maskini mtarajiwa.
Ya pili? Umekubaliana na mimi. Una swali eh? Tino kakubali bwana, alikuwa hajawahi kuiona ile M. Sasa mwisho wa siku kaiona M na kila kitu. Nimekuwa nimekuambia kila siku kwenye maisha, sali, omba unavyoweza, kwa sababu hatujui siku wala saa. Huwezi amini, Tino aliamka akiwa mzima siku hiyo na kichwani ana mawazo ya harusi ambayo inakuja wiki ijayo. Tino akapata ajali, hata harusi yenyewe bado. Tino amekuwa mlemavu, hata harusi yenyewe bado. Kila siku nakwambiaga Mungu ana mipango yake. Bro, unaitwa nani?
Majina kamili naitwa AUGUSTINO MAKULE.
Tino Makule, mambo vipi?
Aisee safi.
Tino amezaliwa mwaka gani? Wapi?
1992 Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo Tino tunavyoongea mimi nawe saizi, Tino ana miaka mingapi?
Ana miaka 29.
29.
Ndio.
Baba kabisa. Dar es Salaam Tino mpaka Dodoma. Kwa nini? Mimi nilijua utazaliwa Dar, ukae Dar. Umekujaje Dodoma Tino Masinge?
Ni kweli nimekulia Dar, Dodoma nimekuja kikazi.
Umefika lini Dodoma Tino?
Dodoma nakuja na kuondoka, lakini tangu 2019.
Ah, kwa hiyo mwenyeji mwenyeji kama miaka 4 5.
Ndio.
Nataka nijue historia ya Tino, sitaki kumchosha sana. Tino amezaliwa kwenye familia ya mzee nani, mama nani?
Mzee Elfas Makule.
Baba huyo. Yuko wapi?
Yupo Dar es Salaam.
Mama anaitwa nani?
Shelter Makule.
Kwenye familia yetu tumezaliwa wangapi Tino?
Watatu.
Wewe wangapi?
Mimi wa kwanza.
Wa kwanza kuzaliwa.
Ndio.
Kwa bro, kumbe wewe ndo tunakutegemea ujue.
Ni kweli.
Tino la saba umeishia, umesoma la kwanza mpaka la saba shule gani?
Brain Trust School.
Iko Dar es Salaam.
Ndio.
Tino alikuwa kijana gani darasani? Litakuwa lilifeli, naona noma kusema. Tino alikuwa kijana gani darasani?
Kijana smart.
Kawaida. La kwanza mpaka la saba.
Ndio.
Tulifeli?
Hapana.
Tulifaulu.
Ndio.
Nisimulie kutoka hapo kidogo. Kumbusha kidogo akili Tino hii. Nataka niichangamshe. Nisimulie kutoka la saba ilikuwa shule gani, tukaendelea wapi?
O level nikaenda St. Joseph Millenniums na ipo Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Da, okay.
Advance nikasoma Pugu Sekondari na ipo Dar es Salaam.
Okay.
Alafu chuo nikasoma Ardhi University na ipo Dar es Salaam.
Okay. Mwanangu kumbe una mavyeti vyeti eh?
Yeah.
Ah, mavyeti si haba babu.
Yeah.
Familia yetu sisi Tino ni ya aina gani? Unajua kuna zile familia ambazo wanawategemea watoto, kuna familia wanawategemea wazazi. Familia yetu Tino inamtegemea Tino au Tino anaitegemea familia?
Mimi nategemea familia.
Familia unaitegemea wewe.
Ndio.
Baada ya kumaliza la saba Tino, nini kilifuata? Baada ya kumaliza form 4 I mean,
Form 4.
Form 4 alafu tukaenda chuo.
Form 4 advanced chuo.
Chuo. I mean baada ya chuo nini kilifuata? Nisimulie kutoka hapo Tino.
Nikaanza kufanya projects ambazo zinahusiana na professional yangu.
Na elimu yako. By the way, ulisomea nini Tino?
Mimi ni land surveyor.
Weka Kiswahili basi bana. Land surveyor si ardhi hiyo.
Mpima ardhi.
Sasa unashindwa kuweka Kiswahili tu maana unanitesa tu Tino. Ukaanza kufanyia kazi ulichokisomea.
Ndio.
Kwa muda gani Tino, na ilikuwaje kwenye katikati hapo?
Na tangu nimalize 2018. Tangu nimalize nikawa nazunguka na projects za land surveying.
Sorry Tino, land survey upatikanaji wake wa kazi tabu au kawaida?
Kawaida.
Yaani ulipata tabu sana kupata kazi au ilikuwa easy?
Zipo. Projects zipo nyingi, unajua Tanzania nzima inapimwa sasa hivi. Kwa
Ukikosa kazi umetaka mwenyewe.
hujataka, yani hujaamua kuhangaika.
Aha, yani inabidi upambane uikute. Tulienda nayo kwa muda gani ile kazi?
Bado nipo nayo.
Aha, kwa hiyo tulipambana fresh. Aha, nikajua uliacha mawazo yangu. Tino, Dodoma umekuja mwaka 2018.
19.
19.
Ndio.
Nini kilikuleta Dodoma?
Kazi pia.
Ah, hii landi hivi hii au tulise mmoja eh?
Surveying. Hapana, utulise moja.
Sasa mwanangu, hivyo si utakuwa unahama sana Tino?
Na nimehama sana.
Hem, niambie kidogo umekaa wapi na wapi na wapi sababu ya hii kazi.
Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza, Bukoba.
Na bado mwanangu utaendelea kuhama.
Bado. Safari bado ipo.
Do you enjoy aina hiyo ya maisha? Mimi siwezi Tino. Hivi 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 inawezekana?
Inawezekana.
Una fresh.
Fresh.
Umeshazoea. Nikahisi labda itakutia kichefuchefu siku moja ukagaili ukasema sasa basi.
Sasa ukisema sasa basi, ina maana wewe unacho kufanya, maana unaweza unashindwa kule kuingiza mkono kinywani.
Huo unacho cha kufanya. Nimekuelewa. Tino, 2018 Dodoma.
19.
19.
Ndio.
Nisimulie kidogo maisha ya Dodoma toka 2019 Tino mpaka leo. Kidogo tu. Najua kuna kitu nahitaji kukijua. Toka 2019 ulifikaje Dodoma, ikawaje, walikupokeaje, michongo ilienda hivyo Tino?
Ofisi ilinipokea vizuri. Na unajua Dodoma sasa hivi inakuwa kwa kasi, kwa ina maana hata kazi zilikuwepo nyingi sana.
Nyingi.
Kwa tumefanya kazi nyingi. Kwa mambo yanaenda.
Okay. Toka 2019 mpaka sasa.
Ndio.
Tino, niambie jinsi ambavyo ulimpata shemeji yangu na processes zikaanza kabla sijafika kule kwenye ndoa hasa kilichonileta. Shemeji yangu tumekutana naye lini? Anaitwa nani, wa wapi?
Naitwa Rose Kimaro.
Yes.
Nimesoma naye primary.
Ah, kumbe toka baba na mama utotoni. Rose umesoma naye primary kwa maana Dar es Salaam.
Ndio, Dar es Salaam.
Ilikuwaje mpaka tumeshift tukaja tukutana tena ukubwani? A little bit nisimulie Tino. Watu wajue kwamba kumbe watu wanapendanaga toka utotoni.
Sawa, baada ya kumaliza elimu ya msingi, unajua pale ndo naingia sekondari na mnaanzaanza kumiliki miliki simu.
Yes. Ah, utoto utoto ule.
Kumiliki. Kwa hiyo tukatafutana.
Baada ya kumaliza sekondari.
Baada ya kumaliza msingi tumeingia O level.
Msingi. Okay. Hapo mko wote mpaka O level?
Hapana, O level alisoma shule tofauti.
Ah, nyinyi mlivyomaliza la saba ile mkaachana. By the way, mlikuwa mtaa mmoja au mbalimbali?
Hapana, mbali mbali.
Ehe.
Baada ya hapo itokea tu nikapata namba yake. Nilipata kwa mtu ambaye anasoma naye kule sekondari.
Sekondari, okay.
Yeye alisoma St. Matthews. Ni rafiki yangu huyo jamaa naye nilisoma naye. Kwa hiyo kuna kupiga piga story akasema na namba ya Rose sijui nini, namba nikaipata, ndo fursa.
Ulivyoambiwa na namba Rose Roy ikalia pa. Si siku nyingi unamtafutaga Rose. Ukaona kajaa wewe, eh?
Ndo hapo nilipopata namba, safari ikaanza.
Rose tunavyoanza kwenye uchumba wetu wa mwanzo, ulikuwa unamuangalia usoni unahisi huyu ni mke au dem tu wa kupita naye. Unajua kuna zile huyu mke, huyu tuna alafu tunamaliza. Ulikuwa unamwonaje Rose ukimwangalia this wife?
Tunavyokuwa unajua hata kama unamuona mtu huyu dem, lakini mnavyoishi unaanza kutengeneza kwamba unaona huyu si huyu ni wife.
Kuna vitu ni wife.
Kwa unavyoanza tu huwezi kuamua kwamba huwezi kuamini kwamba huyu ni wife. Lakini mnavyoenda ndo akili nayo inajenga, mnakuwa na huyu sio dem, huyu ni wife.
Ilikuchukua muda gani kujua Rose ni wife material? Yaani kwamba sasa tuna kama miezi mitatu huyu mwenyewe. Muda gani ilikuchukua?
Sasa tu tumeenda hivyo hivyo taratibu.
Hapo si ujue tuko da hapo, hiyo michongo hiyo tulikuwa tuko da ujue.
Tupo da hapo. Basi.
Funguka, funguka bro. Si wote tunapendaga hivyo hivyo. Tino. Yaani Tino anachobabaika hapa.
Nachowaza hapa ni kwamba nafikiria muda sahihi ni upi, kwa sababu kipindi cha olevu sijui kama kuna mtu ana date anajua huyu ni mke wangu.
Hapana, hapana. Kwanza wote waga tunavyoanza kudate pale hatujuagi hata kama kuna mke.
Hamna. Ni utoto utoto tu.
Yaani upo unajaribu jaribu tu.
Kwa ni maisha fulani ambayo watu wanaweza kuona unasema mimi nitakuwa bachelor. Umeona? Kwa hiyo chochote kile cha olevu, yani mpo lakini vitu havi serious.
Fresh tu.
Umeona?
Yaani bana tumeonana, tumeivi moja mbili lakini sio ile. Okay.
Vitu havi serious, lakini Chuo nimekuwa zaidi na ufahamu umetanuka. Hapo ndo niliona kwamba she's a wife material. Kwa sababu ukifika chuo, yani unaona kabisa hapa sasa utu uzima unaanza, hamna tena utoto utoto.
Ulivyofika chuo. Na ushauri sometimes anashauri vitu vya maana, unaona hapa penyewe hapa.
Na yani kuna kitu, kuna muda unaona kabisa ile match ni perfect.
Tuna link. Tuna link. Nimekuelewa. O level hiyo.
Na hapana.
Chuo.
Hiyo chuo.
Hiyo chuo. Baada ya kumaliza chuo userious ulianza kidogo au ngoja tukatafute kazi kwanza?
Na unajua mimi ni tukiwa wote bado chuo, alipata ujauzito.
Bado uko chuo.
Tukiwa bado tupo chuo.
Okay.